Naam, asante sana. Kama ndo kwanza unaungana nami, karibu tena Bongo Mpya TV. Pia nikukumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kutupata vizuri kila siku habari motomoto ambazo tunazileta duniani kote. Jana huko nchini Marekani, katika moja ya klabu kubwa ambayo ni maarufu sana haswa kwa wasanii mastaa ambao huwa wanakwenda kwa ajili ya kwenda kujirusha, kwenda kula bata, klabu hiyo ambayo ipo katikati ya jiji la Miami nchini Marekani. Sasa jana kulikuwa kuna tukio kubwa ambalo liliweza kuhappen pale nje ya klabu baada ya msanii Diamond Platnumz na yeye kuweza kupata taarifa kwamba Zuchu na Chris Brown watakuwepo huko katika hiyo moja ya klabu kubwa nchini Marekani katika jiji la Miami. Tunafahamu kwamba klabu hii ni klabu maarufu sana huko nchini Marekani ambayo huwa inatazamwa sana na watu pamoja na mashabiki kuhusiana na mastaa mbalimbali ambao huwa wanakwenda pale kwa ajili ya kwenda kula bata kama siku za weekend. Jana msanii Chris Brown alikuwepo pamoja na kipenzi chake Zuchu na waliweza kuingia katika hiyo klabu. Huwezi amini, waliweza kuwabamba watu wengi sana ndani ya klabu kutokana na Zuchu kuweza kupendwa na watu wengi sana humo ndani ya klabu. Sasa muda ulipoisha, yani muda wa kuweza kurejea nyumbani, waliweza kutoka nje ya klabu hiyo kwa ajili ya kuweza kupanda gari yao aina ya Lamborghini na kuelekea nyumbani kwao wanapoishi. Na Diamond Platnumz alikuwepo maeneo hayo, alikuwa akishuhudia yale yote ambayo yanaendelea humo ndani ya klabu. Alikuwa akishuhudia yale yote ambayo Zuchu anafanyiwa na mpenzi wake Chris Brown humo ndani ya klabu, na alikuwa amejificha mno sana, hataki kuonekana. Na wakati Zuchu pamoja na msanii Chris Brown wanatoka nje ya klabu hiyo, Diamond Platnumz na yeye akawa tayari ameshatoka nje na akawa amekaa pembeni kidogo ya ukuta akiwa anawachungulia kuweza kuwatazama, kitendo ambacho kilifanya Chris Brown kuweza kustaajabu kwa sababu hakutegemea kama msanii Diamond Platnumz angekuwepo yale maeneo na msanii Chris Brown aliweza kujawa na jazba kubwa, yani hasira, kutokana na kuweza kumuona mara kwa mara Diamond Platnumz maeneo ambayo atakayokuwepo yeye na mpenzi wake Zuchu, basi Diamond Platnumz lazima awepo na yeye katika hayo maeneo. Sasa jana Chris Brown kidogo azichape na Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa na hasira sana, hakutegemea kama angeweza kumuona yale maeneo ya klabu kubwa katika jiji la Miami. Diamond Platnumz aliweza kuwatazama kwa jicho la upande na akawa anakimbia, yani anakimbia huku ameshika juisi yake katika mkono wa kulia, kitendo ambacho kilifanya Chris Brown atamani kuweza kumfukuza, lakini Zuchu aliweza kumuonya mpenzi wake na kumwambia kwamba achana na hivi vitu vya kijinga, kwa sababu hakuna maana yoyote ya kuweza kumkimbiza Diamond Platnumz kwa sababu yeye amekuwa na wivu sana kutokana na wewe umeweza kuwa na mimi kwenye mahusiano ya kimapenzi, ndio maana amekuwa akitufuatilia kila mahali ambako sisi tutaenda, basi na yeye yuko nyuma. Msanii Chris Brown aliweza kupunguza kidogo hasira na Zuchu akawa anambembeleza, akamshikashika kidogo kifua na huku wakawa wameelekea katika gari yao ya aina ya Lamborghini kuweza kupanda kuelekea nyumbani wanapoishi huko huko katika jiji la Miami nchini Marekani. Na Diamond Platnumz alipofika mbele kidogo akawa anawachungulia tena msanii Chris Brown pamoja na kipenzi chake Zuchu walipokuwa wakiondoka ndani ya gari yao aina ya Lamborghini wakielekea nyumbani wanapoishi hapo hapo katika jiji la Miami. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha wewe unabonyeza alama neno subscribe ili usipitwe na habari zetu motomoto ambazo tunazileta duniani kote. Asante sana kuendelea kuwa na mimi.